By the way, hapa kuna chai moto, chai ya Khalif Kairo. Iteni watu wenu, share this particular whole video because it's about to trend. Jamaa ambaye God is testing him juu ya kuibia watu magari. I'm going to read this particular whole article. Imeingia sasa hivi, ni breaking news. City car dealer nabbed by detectives after court appearance. Controversial car dealer Joseph Kairo Wambui, alias Khalif Kairo, was arrested again on Tuesday moments after attending a court mention for one of his multiple fraud cases as detectives swooped in over new allegations tied to a Volkswagen Tiguan, where he allegedly took a payment for the SUV but failed to hand it over. So wadau, mnasikia? Wacha tuendelee na story. Hii ni tamu. You know? I'm sorry leo sikuletea ile ya Kiswahili, but wadau, si tu chill. Si tu chill. Kairo appearance at Milimani Law Courts was related to an area fraud charge for which he was granted 2 million Kenya shillings cash bail on January 14th, 2025. The case involved allegations of defrauding clients of millions by accepting payments for vehicles he never delivered. Quotes hapo, he never delivered. So wadau, tukisema Khalif Kairo amekuwa conman, msikuja hapa kutujudge. Ah ah, msitujudge. Wadau, leo ni Tuesday. He was intercepted post court by detectives who placed him into a police vehicle and drove away for further questioning. Earlier, during court session, Khalif pleaded with Chief Magistrate Lucas Onyina to release his passport. By the way, wacha tujiulize hapa, anataka passport sasa hivi ya kwenda wapi? Wadau, mnafikiria venye nafikiria? Sasa hivi anatafuta passport yake ireleasiwe, but hapa passport yake ikiweza kureleasiwa, kuna two things might happen. Either apotee asiwahi rudi Kenya, au aende angalia ni wapi biashara imekwama huko juu, ajaribu kutengeneza ikuwe at least vizuri. He wants his passport to be released, saying he needed to travel to the United States for 7 days to attend a fundraiser. You guy, my guy, the guy is wanting the passport ili aende America, aende aka fundraise. You know, mnasikia? It is juicy. You know, so wadau, twendeni pole pole. Hii story ni refu. Through his advocate Davidson Makau, Kairo assured the court that he was not a flight risk and would return after completing his trip. Jamani, ukiwa umeshika mwizi hivi, alafu mwizi akwambie, "Jamani, nataka kuingia kwa ile kanisa niombe Mungu for the last time na sitapotea." Unaweza trust huo mwizi? Si unajua anaweza ingia kwa church alafu apitie Karungu Fei ama kokote apotee mbio. So Khalif Kairo, hapa mambo naona ikikuchemkia. The prosecution argued that Kairo must provide full details of his intended travel, including his departure date and itinerary, before the court could consider his application. Yani court ita consider, si ati imeapprove. Onyina directed the matter to be mentioned on January 31st to allow the defense to submit supporting documents. In one case, he is accused of fraudulently obtained 2.1 million from a client, Jeff Munane, between July 10 and July 25, 2024 at Westlands. Wadau, tuliwide selector kiasi. Last year, that is 2024. Mnakumbuka wakati Khalif Kairo after maandamano juu hii check walikuwa wanakutana naye 25. Kuna picha fulani ambayo Khalif Kairo alipost akasema sijui after a whole evening of running up and down with the police, Hamkumbuki the mighty day, the special day of Gen Z? That is June 25th. Kama wewe hukumbuki, wewe ni nyang'ao tu. Wacha nikukumbushe. Hiyo siku alikuwa ameenda kwa club fulani, akaenjoy mvinyo, afu akasema hapo, "Ah, I have enjoyed the chicken tikka." You know? Na mambo iko hapo. Kwani hamkumbuki hii mambo? By the way, mi nakumbuka yote. Tuendelee na hii story. In another instance, sasa tumeondokea hiyo story ya kwanza. Mlisema I'm a hater, nachukia Khalif Kairo. Angalieni hapa, kujeni. This guy is a bastard, a criminal. In another instance, Kairo allegedly induced Donna Akoth to transfer 2.98 million to Kai and Kairo Limited, that is KC, through KCB bank account between July 29th and November 16th, 2024. Yani tunawaletea full details with the receipts. Hii si ile ya kufake. Nawambianga chai yetu tunafanyanga research. Ili tukiwaletea news si ati kitu bloody fucking. Hii ni ile. Ha? So hii ni episode 14 na itakuwa hotter. You know? The funds were meant for the purchase of Subaru Outback, but the transaction was reportedly fraudulent. So hii gari ilikuwa ya kununua Subaru Outback. Jamani, ilikuwa ya Subaru Outback. You guy, my guy, do you think what I'm thinking? Alikosa kununulia watu Subaru, akafunikwa, akawekwa kwa Subaru, akapelekwa jela. I'm a hater. Yes, I'm a hater. By the way, I'm a hater. Straight hater. But I only hate conmanship. Ukipata mtu ameibia msee fulani, mbona tukuje hapa tuanze kusema oye, sijui oye? Kama mtu ni mwizi, jamani, ni mwizi. Niliwaambia hii chai inakuja mosmos, uhondo, na iko na receipts. The fresh allegations leading to his arrest on Tuesday involve a similar case as detectives continue to investigate his business dealings. Sitaki tumchomee zaidi ya hapo, wacha hata niweke my phone kando, you know? Nakwambia mambo ni vurai. Hii nayo Khalif Kairo, sijui utajitoa hapa aje, itakuwa aje? Because ulisema tunakuonea, ukasema wengine sijui tumetumiwa, sijui tumelipwa. Sisi ni online media platforms ambazo zimelipwa kukuharibia jina. Mimi, Mwafrika na Cyprian Nyakundi na my fat buddy Francis Gaitho, ukasema tumelipwa tukuharibia jina. Khalif Kairo, my guy, hii evidence yote inatokelezea pale. Umepelekwa koti. Saa hii unaomba jinsi ambavyo utapata visa, utapata passport, uweze kuhepa hii nchi. By the way, Khalif Kairo anatafuta njia ambayo atapotea Kenya, aende America for those particular 7 days, asijui afanye harambee. Fundraiser ni harambee. Wacheni niwaelimishe, si tuko hapa kuelimishana. You guy, my guy, I'm not a hater. I'm just speaking facts. And those are the facts. So, mbona tushinde hapa tukidanganyana ati danganya toto jinga? Eve Media Kenya, through Anthony Njenga, we definitely talk the truth. We are the truthful people. You know? Hii lazima itrend jamani, lazima. Tupatane YouTube because the episode is going to be a banger. You know? Hapa ni episode 14 ya Khalif Kairo. Hii ni moto manze. Hata sikuwa nimedhania. Khalif Kairo, wewe sio mwizi. Ni God.
Ni God.
Mimi nakimbia nikienda wapi na amebeba ndo huyu. Nichukulie.
Si anajua kesi. Si ati hajui. Hii ni different case, madam. This is a different case. Hii ni ya Tiguan. Yeye mwenyewe anajua. Sasa sisi tunaongea. This is a different vehicle. Haina shida. Hata sisi hatuwezi kataa mshughulike. Mtalipa tu kama mtalipa, lakini sisi tutaleta mkokoteni kwa sababu sisi tumesukuma na wenyewe. Kuna mshipi madam. Hii ni faili yetu, madam. Ni different case.
Before hata tuongee mambo mob leo, Khalif Kairo has been arrested again, after another fraud. Leo Khalif Kairo alikuwa ameenda koti kwa ile kesi ambayo hakuwa amemalizana. So after kutoka kwa koti hapa nje, jamaa amekamatwa. Amekamatwa because kuna gari hajadeliver. Huyu sijui saa tutamtetea aje. Ati Gwan, na mnashinda hapa mkisema, oh, sijui he will rise again. Ata rise wapi kama hii? Ay, it is hard. I'm sorry Khalif Kairo jamani. Yani amekamatwa tena. Saa hii tunavyoongea atalala ndani tena. Hii mwaka sijui imemwanzia vipi, lakini inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.